Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Habari za wakati huu mwana Clouds TV, hii ni Chomoza na hii ni Command Your Day. Langu jina ni Kalungu Psychomotive, Kalungu Charles. Leo bwana, nataka tuzungumzie kuhusu swala zima la matatizo. Maisha bila matatizo hayana maana. Matatizo ni kama ladha. Kuna watu ambao huwa wanashindwa namna ya kuweza kuyakabili na mwisho wa siku huwa wanaishi kwa kujilaumu na kunungunika wakidhani pengine labda wakifanya hivyo matatizo yanaweza kuondoka. Lakini kuyapuuzia matatizo pia huwa ni mojawapo ya njia. Nitakwenda kuzungumzia hatua tano ambazo mtu anaweza akazifuata zikamsaidia kuweza kuyatatua matatizo bila kujali ni tatizo la aina gani. Kwa sababu mara nyingi watu tunashindwa kuweza kujua namna ya kuweza kuyakabili mambo haya na hivyo kujikuta tukiumia na kuteseka sana. Ukiteseka, kuumia ni sehemu ya ubinadamu, ndio ukamilifu wetu, lakini kuna namna pia inabidi uweze kujua namna ya kuyashughulikia matatizo ili yasilete shida. Kuna njia kama tano. Njia ya kwanza ambayo nimeizungumzia hapo awali ni kupuuzia. Mara nyingi kuna baadhi ya matatizo huwa yanakuja. Sasa kuna tatizo linaweza likaja, alafu wewe kwa sababu umelitafsiri kama tatizo, linaweza likaonekana tatizo. Tafsiri zetu huwa zinafanya matatizo yawe makubwa sana au yawe madogo sana. Kwa hiyo kikija kitu kama endapo haujajiridhisha nacho, usikitafsiri kama tatizo, kipuuzie, kwa sababu chochote utakachowekeza nguvu yako katika kukitafsiri kama tatizo kitakuwa tatizo kweli. Na njia ya kwanza ya kuweza kushughulika na kitu vizuri kabisa ni kutokukilabel au kutokukipa jina kama tatizo. Ukikipuuzia na ukifanya kama kitu cha kawaida, ina maana kwamba hakitakuwa tatizo na utaweza kukitatua. Ndio maana nasema kwamba njia ya kwanza ya wewe kuweza kulikabili tatizo ni kupuuzia. Unaweza ukalipuuzia au usilipuuzie, lakini ukilipuuzia ina maana kwamba unakuwa haulipi tafsiri ya tatizo, unalipa tafsiri ya kitu au jukumu la wewe kuweza kulitekeleza. Na ndio maana mara nyingi sana matatizo huwa yanahitaji ufumbuzi. Matatizo ni kama maswali. Kwa hiyo ukiwa na ufumbuzi sahihi ni rahisi sana kwa wewe kuweza kuyatatua na ukawa na furaha. Hatua ya pili, usilikuze tatizo. Mara nyingi kuna watu ambao wanakutana na vitu kwenye maisha yao kwa sababu labda pengine ya kuambiwa na watu wengine kwamba hii process ni kubwa sana, ni ndefu sana, mpaka ukamilishe hapa. Basi anaishi na hicho kitu muda mrefu sana, na hata kama akienda katika jamii nyingine anaanza kuwapotosha na wao, hiki niliambiwa, au kingine hiki kipo hivi hivi, yani hiki mpaka ukamilishe ni kazi ngumu sana. Na mara nyingi ndivyo inavyokuwa. Yani kama ukiwa mtu ambaye hautafuti taarifa sahihi, unaweza ukawa ni mtu ambaye una hofu hofu zisizokuwa na maana. Wakati mwingine vitu vingine ni vya kawaida, ila kwa sababu unaambiwa na watu wengi, miluzi mingi kila sehemu, unajikuta unashindwa kuweza kutekeleza na kutatua kwa sababu unaogopa, unadhani pengine labda ulivyoambiwa ndivyo ilivyo, kumbe sivyo. Kuna wakati mwingine usilikuze tatizo, yani tatizo usilibebe likaonekana kubwa sasa ikawa ni mzigo. Wewe unapaswa kulikabili tatizo ulilonalo, kwa sababu bila hivyo itakuwa ni ngumu sana kwa wewe kuweza kulitatua. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana katika hii ambayo nimekisema kwamba wakati mwingine pia mtu anaweza kalikuza tatizo, wewe mwenyewe pia unaweza kuwa sababu ya kukuza tatizo na mwisho wa siku likawa kubwa sana. Nikisema niondoke, pengine labda nitachelewa kufika. Yaani unakuza vitu kabla ya kutekeleza, na hapa ndipo watu wengi sana huwa wanashindwa. Acha tabia ya kukuza vitu. Tatizo likija lione kama jambo au jukumu la kawaida na litatue, halitakuwa tatizo. Tafsiri yako ibadilike. Jambo lingine, tafuta watu sahihi, washirikishe. Changamoto ni kwamba kuna watu wengine wanaamini pengine labda maisha yao ni ya kwao peke yao. Hakuna mtu ambaye anaweza kufanya kila kitu peke yake. Yaani hata wewe hauwezi kujitosheleza mwenyewe. Yaani hauwezi, haiwezekani na haitatokea. Wewe unahitaji watu sahihi. Kama ukifikwa na shida, tafuta ushauri. Watafute watu wakusaidie. Sema kwa sasa hivi kidogo kuna utandawazi. Kwa mtu anaweza kaingia YouTube akaangalia angalia, akatafuta watu wa kuzungumza nao, akapata kidogo idea namna ya kuweza kulitatua tatizo lake. Lakini ni vizuri zaidi kama endapo utawashirikisha watu sahihi. Kuzungumza ni dawa. Wewe unaweza ukawa umepitia na kitu fulani, lakini kwa mtu mwingine kumbe ni cha kawaida sana. Kwambia, umepitia hiki? Mimi niliwahi kutokewa na hiki na hiki na hiki na hiki. Ukabaki unashangaa kumbe ni kitu cha kawaida. Washirikishe watu. Yaani wakati mwingine tatizo lako wewe Ni kitu cha kawaida kwenye maisha ya mtu mwingine. Kwa hiyo utatiwa moyo, utapewa pia mikakati na mbinu za kuweza kulikabili tatizo lako kulingana na hali unayoipitia. Kwa hiyo usikae nalo tu, mi bwana maisha yangu sitaki kuwashirikisha watu sijui nini. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna wakati mwingine inabidi uwaelewe watu kwamba kuna muda unaweza ukasema ukasemwa, na kusemwa ni sehemu ya maisha. Kila mtu amesemwa sana, wewe mwenyewe unasemwa sana, kila mtu anasemwa. Wewe mwenyewe ni msemaji kwenye maisha ya watu wengine. Unaweza ukasema, bwana mimi sipendagi kumsema mtu. Yaani kuna nyakati au kuna wakati unakaa tu kuwasema watu wengine, sio kwa mambo mabaya, unawasema hata kwa mazuri. Wewe niambie kweli, wewe hujawahi kumsema mtu kwenye maisha yako? Haiwezi kuwa kweli. Lazima kuna watu mwahi kuwasema. Kwa lazima uwatafute watu sahihi, washirikishe, zungumza nao, waambie jamani hapa nafanyeje. Na sio kila unachoambiwa lazima ukitekeleze vile kilivyo. Yote unayoambiwa yakusanye, alafu changanua. Chagua kinachokufaa kwa wakati huo, kwa sababu sio kila maamuzi au sio kila kanuni inafaa kutumika katika wakati husika. Kwa angalia wakati uliopo, angalia mazingira uliopo, alafu amua nini cha kufanya katika eneo ulilopo. Jambo lingine la msingi ni kwamba wewe unapaswa pia kulikubali tatizo. Changamoto ni moja. Watu wengi sana huwa wanashindwa kutatua matatizo kwa sababu wanayakataa. Haiwezekani, haiwezekani fulani afariki, haiwezekani, sikubali, haiwezekani imekuwa hivi. Kubali kwanza, accept the situation kwamba imetokea sasa hivi, nikiangalia ni kweli, yani nimefeli. Pengine wewe ni mwanafunzi umefeli, sasa unaangalia nini kilichokusababisha umefeli. Sio haiwezekani, sio maksi zangu. Maksi za nani hizo? Si za kwako. Kubali kwanza, okay, nimefeli. Nini tatizo la mimi kufeli? Okay, nimepewa adhabu. Sababu ziko wapi za mimi kuadhibiwa? Okay, nimechelewa. Kwa nini nimechelewa? Haiwezekani mniache. Uliza, uliza. Kuna vitu vingine unaweza ukawa unajilazimisha kutumia nguvu kubwa, kumbe vinahitaji akili kidogo sana. Kubali. Kubali kwamba sasa ni mjamzito. Kubali, yani kubali. Yaani kuna vitu usipovikubali vitakutesa sana. Vitakutesa sana. Na ndio maana kuna watu wengine baada ya kuondokewa na watu wao wa karibu, inaweza kawa ni mzazi, ndugu, jamaa, marafiki, wamekuwa ni watu wanyonge wanyonge sana. Ni kwa sababu hawakukubali kwamba sasa baba ameondoka, nimebaki mimi. Sasa mama yangu hayupo, nimebaki mimi. Maisha yangu mimi yako mikononi mwangu. Mimi ndio mwamuzi wa mwisho katika kila ninachokifanya. Kwa lazima nijue kujisimamia. Ukikubali ni rahisi zaidi kwa wewe kuweza kujua nini unapaswa kuamua na kipi haupaswi kuamua. Simple. Kubali kwamba hili tatizo limetokea. Kwa hiyo nimekubali kwamba limetokea, sasa nataka nitatue, nitafute namna ya kuweza kulitatua. Hiyo njia ngapi? Ya nne. Njia ya mwisho na ya muhimu zaidi. Njia ya mwisho, nisikilize kwa makini sana. Njia ya mwisho ni wewe kulitatua hilo tatizo. Usilikimbie tatizo. Kwa watu unakimbia madeni. Watu wengi wanadaiwa kuliko hata deni lako hilo. Kuna watu wengine wanadiriki mpaka kuondoa uhai wao. Unatishiwa vitisho. Kuna watu wanadaiwa madeni kuliko hata wewe. Unakimbia mtoto ujauzito kweli? Unakataa kosa. Yaani kuna watu wengine huwa wanakataa kabisa, mimi sijafanya, sita kabisa, hawezi. Sio kubali. Kwa sababu wewe ukikubali, kama nilivyosema kwenye hatua ya nne, utamrahisishia mtu kujua namna ya kusaidia, na wewe pia utafahamu mwafaka wa hicho. Ukikataa unajiweka katika sintofahamu kwamba sijui atafanya nini, sijui itakuwaje. Sasa kwa nini uishi katika hiyo hali? Usilikimbie tatizo. Tatizo linatatuliwa. Tatua tatizo lililoko mbele yako. Usilikimbie. Usifanye makosa ya kulikimbia tatizo, hata kama likiwa kubwa kiasi gani. Watu wote washindi huwa wanayakabili matatizo pasipo kujali tatizo lina uzito kiasi gani. Hauna sababu ya kukimbia tatizo. Hakikisha unatatua tatizo lako. Likabili. Kabili tatizo lako. Kwa hiyo usilikuze, usilikimbie, tafuta watu washirikishe, sema, zungumza. Unaweza pia ukalipuuzia kwa kubadilisha tafsiri kwamba hili sio tatizo, ni kitu cha kawaida. Yaani shida ni kwamba akili zetu hazijajiandaa kuwa tayari Kukabiliana na changamoto mpya. Na hiyo ndio shida kwenye maisha yako. Sasa hebu jifunze kuiandaa akili yako kuwa tayari kwa kitu chochote wakati wowote, kwani lolote linaweza kutokea, liwe baya au zuri. Tarajia kitu chochote cha kukushangaza. Ukijiandaa kwa namna hiyo, ni vyepesi sana kwa wewe kuweza kuwa na amani muda wote. Inawezekana kabisa wewe usiwe muhanga wa matatizo, ukawa muhanga wa fursa, kwa sababu matatizo ni maswali kama nilivyosema. Kwa hiyo yatatue, tafuta majibu, tafuta majibu. Majibu yapo, majibu yapo kwenye maisha ya watu wengine. Wasikilize watu wengine, washirikishe watu wengine, sema nao. Mwisho wa siku utapata tiba ya tatizo lako. Hakuna tatizo lisilotatuliwa. Yako mengi sana, lakini muhimu zaidi ukafahamu kwamba ukiwa hai matatizo yote yanawezekana kutatuliwa. Naitwa Kalungu Psychomotive. Hebu ni follow Instagram Kalungu Psychomotive.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.